Tumeona Mbugani kafunga ndoa, tunampongeza kwa kufunga ndoa. Ndoa ni jambo la kheri. Madamu ameshafunga ndoa na ndoa inakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishuhudilia na malaika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia ndoa ni jambo la kheri. Maadamu umefunga ndoa, tunakupongeza. Tunakupongeza kwa hilo. Na tunakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndoa yako iwe ni ndoa ya kheri, iwe na amani milele mpaka milele. Lakini sasa tunakuomba Mbugani, hii iwe ndio ndoa ya mwisho kama alivyokuambia Dynamo ambaye hajaoa mpaka leo. Hii iwe ndio ndoa ya mwisho kama alivyokuambia Dynamo ambaye hajaoa mpaka leo. Na kwa sababu wewe una tatizo la kuoaoa mara kwa mara, basi isiwe ni sababu ya Zai kukupelekesha na kukufanyia mambo mabaya ukaendelea kuvumilia, akijua kwamba hawezi kuniacha, akiniacha itakuwa ni aibu kwake, kwamba ataona akiniacha watu watasema ameshamwacha na Zai. Kwa Zai, badilika kuwa mke mwema, tengeneza maisha. Mambo ya mitandaoni acheni, iwe ni ndoa ya kheri, ndoa ya amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki sana.
Hapa patamu hapo.